Kazi yetu hapa kubwa ni moja tu, ni mafunzo. Mafunzo yanayolenga kutupa uwezo na ujuzi wa kwenda kutumia mikopo ambayo tunaenda kuifanya. Na ndugu zangu, kama mnavyojua, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Jombe Joseph Magufuli imeamua kuwakomboa wananchi wanyonge, na kwa kupitia ule mfuko maalum wa kuwakopesha akina mama, vijana na wanaoishi na ulemavu. Sisi kama jiji la Arusha leo, kama katika mwendelezo wa shughuli zetu za kila siku, tumeamua kutekeleza agizo hilo ambayo ni sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tuwakopeshe vikundi vya vijana, akina mama na watu wanaoishi na ulemavu kutoka kwenye huo mfuko ambao nimeusema, pesa ambazo zitawawezesha nyie kujikimu katika maisha. Natambua kwamba kuna watu na vikundi vimeunda, na vikundi ambavyo vimeundwa viko vingi sana tunajua, lakini leo katika vile ambavyo vimekidhi vigezo, najua kuna vingine havijakidhi vigezo na vingine vimekidhi, lakini kulingana na upatikanaji wa pesa tumeanza na nyie. Na kama tunavyofahamu sasa hivi sera yetu ni sera ya viwanda. Kwa hiyo nadhani mtapewa mafunzo namna bora ya kutumia hizi pesa ili ziweze kuzalisha. Lakini na mie niwape rai tu kwamba wale wanaopata vikopo basi tujitahidi pia kuielekeza kwenye viwanda vidogo vidogo, kwa sababu ukiwa kwenye kiwanda kidogo pia kinazalisha ambacho unaweza kata kwa ajili na mwingine. Tunaweza tukuwapunguzia wengine nafasi ya kulazimika kuja kukopa, kwa sababu sisi ambao tumetangulia kupata hii mikopo tutakuwa tuna uwezo wa kuajiri wenzetu ambao hawajapata hii fursa. Kwa hiyo niwaombe sana, hizi pesa kama ambavyo wamesema wenzangu, hizi pesa sio kwa ajili ya matumizi yale ya nyumbani. Hizi pesa sio kwa ajili ya kwenda labda kunywea angalau pombe au kununulia nguo, kununulia kanga na matumizi mengineyo. Lengo la serikali kutoa hizi pesa ni kutuwezesha sisi wananchi kwa kutumia maarifa tulionayo, rasilimali tulizonazo, tutumie hizi pesa uzalishe, zikusaidie kwenye shughuli zako. Lakini pia mwenzangu ametoa hapa changamoto kwamba haturejeshi. Kuna wenzenu wamekopa hawazirejeshi, lakini kama mnavyojua ukikopa ukirejesha na mwenzako pia anapata. Kwa hiyo tuwaombe hizi pesa kama ambavyo imekusudiwa mzielekeze kwenye yale maeneo ya uzalishaji, zitarejeshwa. Kwa hiyo na ndio maana mnakaa kwenye kikundi ili muweze kuongezana maarifa na ujuzi. Unajua ukikaa peke yako saa nyingine huwezi kujua fursa iko wapi. Kwa hiyo mkikaa kwenye vikundi vya watu wawili, watu watano, kadri ambavyo taratibu zinahitaji, angalau kama hujui hili mwenzako anajua lile, mnaongezana maarifa, mnaongezana mawazo. Kuna wenzenu ambao walikopeshwa, ambao tumewakopesha, sasa hivi wana viwanda vidogo wamefungua. Kuna wengine wanashughulika na mafuta, kuna vingine viwanda vya kusaga unga, kuna vingine wana shughuli mbalimbali ambazo zinazalisha, na wao wameajiri watu wengine hata kama kwa kiwango kidogo, lakini pesa hizi hizi wameweza kuajiri na wao wamerejesha. Mafunzo ya leo yatawapa hamasa, uelewa, ujuzi na uwezo wa kutumia hizi pesa za mkopo katika nyanja ambazo zitakuwa zinazalisha, ni zinatija, ili taifa kwa ujumla liweze kukua na pia na nyinyi muweze kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lengo hasa ni kwamba kila mmoja akinyanyuka, tuna uwezo wa kulipa kodi, tutanunua zile Dreamliner nyingine. Jana si mmeona imeanza zile safari zake. Tumeanza kuona vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia kwa wenzetu. Hizi ndege kubwa kubwa nasikia tu Ethiopia Airlines, Rwanda, lakini sasa zimeshaanza kuingia hapa kwetu. Bombardier zilikuwepo, Dreamliner jana imeanza safari, lakini zile ni kodi zetu ambazo sisi wananchi tunalipa. Sasa tukiweka nyanja za uchumi tukawa na uwezo wa kulipa kodi, ina maana nchi yetu itakuwa na uwezo pia, na ndio maana ya uchumi kwamba wewe ukilipa kodi yako hapa, kuna mwingine yule ambaye ni mzee hawezi kufanya kazi, hii kodi iweze kumsaidia, zingine hospitali huko, zingine.
Kwa jina naitwa Tajieli Geoffrey Mahega, ni kaimu afisa maendeleo ya jamii jiji la Arusha. Leo hii tumeweza kufanya mafunzo kwa wajasiriamali 275 wakiwemo vijana na wanawake. Imekuwa ni mtindo wa jiji la Arusha kutoa mikopo 10% ya mapato ya ndani kwa mikopo ya vijana, wanawake na walemavu. Na Mwaka uliopita kama mlivyosikia tumetoa bilioni 1.8, zaidi ya 100% ya mapato ya ndani. Na sasa tunaanza mwaka huu, ni mwezi wa 8, tunatoa milioni 275 kwa wajasiriamali 275 katika vikundi 55 jiji la Arusha.
Kwa majina naitwa Ahimidiwe Msemwa, natokea Sombetini. Nafikiri mikopo hii itatusaidia sana sisi kama vijana kutusogeza kwenye hali nyingine ya kimaisha, kwa maana kwamba uchumi wetu unaweza ukaimarika zaidi, na kuimarika huko kutatusaidia sisi kama vijana kutokuwa tegemezi. Ukiangalia sera za serikali hii awamu ya tano ni uchumi wa viwanda. Kupitia mikopo hii itatusaidia sisi kama vijana kuweza kuwekeza. Mikopo hii si midogo, hasa tukitumia vizuri. Tukitumia vizuri na tukiwa na maono kama vijana, basi tutaweza tukawekeza kwenye viwanda mbalimbali ili kutimiza sera ya serikali hii ya awamu ya tano.
Naitwa Jacqueline Mkufya, nimetokea kata ya Usunyai. Sisi kama vijana, kwanza sisi vijana wa Arusha tunajua kuzitafuta fursa. Kwa hiyo kwa sababu tumekuja hapa kwenye haya mafunzo ya ujasiriamali, tunazidi kujiongezea na tunajua tufanye nini ili tuweze kurejesha marejesho na tufanye nini ili hii mikopo iweze kutuongeza kutoka pale tulipokuwa, tuongeze zaidi. Na tunashukuru kwamba pia mkurugenzi ametufundisha, yani na yeye kuna kitu ametufundisha. Ametuambia kwamba sisi vijana, kwamba sana sana vijana yani ndio tumechukuliwa kwamba ndio sisi hapa ambao hatuwezi kurejesha mikopo, yani tukishachukua mikopo tunaondoka, labda tunakimbia yani. Na sisi pia vijana ndio tuna nguvu, tuna uwezo wa kuhimizana kurejesha mikopo na kuwasaidia hata wale ambao wako pembeni, kuwashirikisha fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakapata hii mikopo na wenyewe wakaendeleza biashara zao, kwa sababu hapa wote tunaotaka kukopa wengi tuna biashara. Kwa hiyo sio kwamba tunaenda kuanzisha biashara, yani tunaenda kuendeleza zile biashara zetu ambazo tunazifanya.
Mjasiriamali unatakiwa ulifahamu soko vizuri, kwamba linahudumia wakina nani, linahudumia wakina nani. Kuna watu wa chini, watu wa kati, watu wa juu. Kwa hiyo hivi vyote vinabidi vikae kichwani kwako wewe kama mjasiriamali.
Mkurugenzi, tambua Arusha ni jiji kubwa na hasa limekuwa jeshi kubwa. Uchumi wa Tanzania wameshikilia wao. Pesa hizi mkipata, kina mama tambueni, msende kushona dira, mshindane kwa mavazi. Hapo mtajaanguka, hasara mtaipata. Pesa huu ni mtaji kukuinua uchumi. Hata matajiri kubwa mnaowaona juu, wote wameanza chini kwa kuiheshimu mia. Mia utaona dogo, kesho itakuwa kubwa. Pambaneni, piga kazi, uchumi ni mali yako.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.